Nachingwea.
Mtani wangu wa jadi.
Nimekulia Nachingwea.
Ndugu yangu Wakunyumba.
Mmeona hiyo? Umeona? Lakini naishi kule na Wamwera pamoja na Kimwera Mwera nakijua, lakini tunaongea sana Kiswahili. Maisha yetu pamoja na tradition zile za Wamwera, lakini sehemu kubwa ni Uswahili.
Swahili.
Sasa nimesemea kule kwa pembeni, lakini hapa Dar es Salaam huwa na mara nyingi na watania Wazaramo, mimi watani wangu sana tu. Kwa hiyo nawatania sema hivi, nyinyi Wazaramo wangekuwa wakali kama makabila fulani ni bracket naweka. Kama kabila fulani ni bracket. Hivi nyinyi tungejenga jenga tunavyotaka haya majumba.
Kweli.
Tungechukua mikopo tunajenga, mara hiki unanunua hiki unaanzisha project. Sehemu nyingine mbona tungefurushwa?
Kweli.
Mmeona, kwa sababu watu labda ni wakali, wa kabila mingine unajua wakali eh? Wakali, lakini hawa Waswahili wa watu hao kwa sababu nini? Uswahili ule umewakolea, kwa hiyo umekuwa rahimu. Na hiyo ndio imekuwa nembo ya taifa kwamba Uswahili una ukarimu mwingi ndani yake, na Mswahili amebeba alama au roho ya uvumilivu kuliko mtu mwingine yote.
Sawa sawa.
Sio, mmenielewa? Sio kwamba nawapendelea hao Wazaramo, hao Wazaramo mimi na wenyewe sisi tunajuana wenyewe huko, lakini wana hiyo roho ya ukarimu.
Sawa sawa.
Sasa huo utamaduni wa Mswahili au wa Kiswahili uliingiaje? Ndio historia imelala hapa. Ndio maana tunahifadhi haya magofu. Ndio maana utuambie kitu chochote hapa. Kuna asili ya mataifa zaidi ya matano tangu karne ya 9, lakini kuna vielelezo vya mahusiano ya watu wa pwani hii kupitia hapa Kunduchi na watu wa Misri. Lakini sio Misri walikuja hapa, hapana, vielelezo vipo. Hayo mataifa mengine ambayo zaidi ya 6 wao walikuja. Walikujaje? Waliachaje? Walifanya nini? Ni kwa sababu ya wazee wetu, kupitia hawa Wazaramo, kupitia hawa Wandengereko wakaja maeneo haya, na hayo yamethibitishwa sio kwa sababu ya magofu na vile vitu vya chini tunaita archaeological material, hapana. Maandishi ya mpelelezi au mtembezi Mwarabu kutoka Morocco, Ibn Battuta, alipita eneo hili karne ya 12. Kwa hiyo udhibitisho huo pia maandishi yale ya Ibn Battuta yanathibitisha na hichi tunachokisema hapa, ambacho watafiti wa Kimarekani, watafiti wa Uingereza, watafiti wa Skandinavia, watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutoka mambo ya kale na makumbusho, wote tumetafiti mahali hapa, tumeandika maandiko mengi kuthibitisha kwamba hapa ni eneo ambalo lina vielelezo vya kutosha vya utamaduni wa Mswahili na biashara za kale za kimataifa. Ndio maana tuko hapa. Sawa jamani, eh? Sasa mimi nisiendelee sana, naomba niwakaribishe mpate historia kwa undani hapa. Mhifadhi Victoria huyu kamanda atawapa historia hapa ingine ya kutosha. Atakavyomaliza historia hii hapa kwa kuichambua jinsi atakavyoweza. Sisi ni waongeaji, mimi pia mwalimu, kwa hiyo msinishangae.
Mimi pia ni mwalimu.
Ni mwalimu pia wa historia, kwa hiyo nimechanganya vitu vingi, ualimu, utalii, uhifadhi, uaskari, lakini vyote ni vyote.
Vinaeleweka.
Ehe, kwa hiyo tutaenda pale kuelekezana vitu vingine, kwa sababu kuna mazungumzo yale ya kawaida.